Yes, mtazamaji wa Kipepeo Digital, kwa mara nyingine tena, kama nilivyokuambia, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Leo tuko hapa katika shule ya Dhahabu ambako leo inafanyiwa uzinduzi rasmi. Kama unavyoona watu ndani wameshaanza kuingia na baadhi ya watu hapa wanaendelea kuingia, lakini vitu mbalimbali bado vinaendelea kufanyika. Utepe umekatwa, mgeni rasmi ameshafika. Lakini moja kwa moja tuwasikilize watoto ambao kuna vitu gani vinaendelea ambavyo vinafundishwa hapa shuleni. Moja kwa moja tuwasikilize wanafunzi kitu gani ambacho kinaendelea na vitu gani ambavyo wanafundishwa.
大家好，大家好，大家好。
Ni hao. Leo mkitoka mmeondoka na ni hao, mmejua tu hiyo.
我 叫Kivina, 我住在 Msongola, 我在西班。
Mhm.
大家好，大家好，大家好。
Ni hao. Ni hao. Ni hao.
我叫兰西金嘎兰贝，我住在 Msongola，我在西班。
Safi.
也是，你叫什么名字？我叫兰西金嘎兰贝。你住在哪里？我住在 Msongola。
Safi kabisa.
你几岁？我今年8岁。你来自吗？我来自林地。你是想什么？是啊。
Safi kabisa.
我妈妈叫什么名字？
Waliko
我妈妈叫法图玛。你啊。我妈妈叫沙利法米哈利基雷玛。
Safi kabisa.
我爸爸叫什么名字？我爸爸叫嘎兰贝。你啊。我爸爸叫伊萨米鲁基维纳。谢谢你，再见。
Safi kabisa. Shesheni. Yaani.
Kwa majina naitwa Chiku Saidi Nangwanda, ni mkurugenzi wa Dhahabu Pre and Primary School iliyopo Msongola, wilaya ya Ilala, Dar es Salaam. Najisikia vizuri, najisikia furaha kwa sababu naweza kuhudumia sasa jamii kubwa. Mwanzo nilikuwa nahudumia jamii ndogo, ina maana nursery tulikuwa tunahudumia jamii ndogo, lakini sasa hivi primary tunahudumia watu wengi zaidi. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba jitihada zangu zinaweza kufikia mbali kwa watu wengine. Kwa hiyo nafurahi sana. Mbinu ziko nyingi. Mbinu ziko nyingi kwa sababu hizo lugha za kigeni hususan Kifaransa na Kichina ni lugha ambazo ni ngeni kwetu, hata kimatamshi, spelling na nini inakuwa ni ngeni, lakini walimu jinsi wanavyofundisha wao wameshajua, na mwalimu nipo amesomea hiyo kazi ya kufundisha. Kwa hiyo sio ngumu kwake. Kama mlivyoona watoto wameperform vizuri Kifaransa, wameperform vizuri Kichina, na pia tunaenda kuendesha lugha nyingine ya Kiarabu. Kwa hiyo mbinu ziko nyingi. Malengo yetu kwamba Dhahabu iendelee mpaka sekondari, kutoka sekondari tuwe na chuo. Na chuo tutakuwa tunalenga zaidi kwenye masuala ya mambo ya arts, ambayo arts inaenda pia kwenye language. Kwa hiyo nafikiri tutaenda mbali zaidi ya hapo. Mimi nawaambia wazazi ambao wameniamini na wale wanayekuja, nawaambia sana wazazi, Dhahabu tuna mambo mengi sana. Tuna plani nzuri. Tuna plani nzuri kwa ajili ya watoto wetu, na ndio maana tunafundisha tofauti na wenzetu. Kwanza wategemee matokeo mazuri. Darasa la 4 tunaenda kutoa mwaka huu, tuna imani matokeo mazuri yatatoka kwa darasa la 4, lakini pia tunataka tuweke madarasa ya amali, madarasa ambayo mwanafunzi akitoka hapo anaweza kujitegemea. Tutatengeneza madarasa hayo na tutaanza soon as possible. Kwa hiyo wazazi wawe wategemee vitu vizuri kutoka kwetu. Hata wale ambao hawapo kwenye shule yetu tunawakaribisha sana waje wajiunge ili waweze kunufaika na matunda mazuri ya Dhahabu. Hali tayari tumeshaanza kutengeneza, yani vitu vimeshaanza kuweka katika budget. Tumeshaagiza cherehani na za kisasa za kutumia umeme ili watoto ambao wakitoka shuleni watakuwa wanajifunza pia kushona, watakuwa wanajifunza pia kazi ndogo mbalimbali za mikono kama hivi kudarizi na kazi zingine ambazo tunaweza tukaanza kuzifundisha. Nafikiri kuanzia mwakani tutakuwa tuko tunafanya hizo kazi.
Jina naitwa Sofia Mwakanema. Mimi mwanangu alikuwepo hapa, lakini madam yaliyofanyika leo hapa kwa kweli yamenipa, yani yametubadilisha mazingira zaidi kuliko hata hapo awali. Mwanangu mimi alisoma hapa na alifanikiwa na sasa hivi yuko darasa la 7. Kwa haya niliyoyaona leo hapa yametupa motisha sana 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 kwa wazazi wenzetu ambao wana watoto hawa wadogo, waje tu hapa, maana Tumeona watoto wanafanya mambo vizuri sana, hasa kwenye mambo ya Kiingereza, sijui Kichina. Kwa kweli tumefurahia sana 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 sana. Yaani Dhahabu nasema iko juu na yani nasema inatoa vipaji zaidi, watoto wanakuwa na yani mambo ya mbele zaidi kuliko shule zingine ambazo tunawapeleka watoto wetu. Yaani kwa kweli wazazi wenzangu, kama watoto wenu waleteni hapa Dhahabu waje wajifunze elimu bora. Maana sio elimu tu, ni elimu bora. Na naona yani saizi mazingira yenyewe yamependeza zaidi kuliko hapo awali au hapo mwanzo. Saizi wameboresha sana elimu zao, yani ni kama tulivyoyaona leo hapa. Kwa kweli tumefurahia sana kama wazazi.
Jina langu Zamira Sadiki Tupa, natokea Chamanzi. Tumekuja kwa ajili ya mahafali ya wanafunzi wa hapa. Mzazi wa Fatuma Abubakar. Neno moja linalotosha kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na mama huyu kiongozi wetu alotukaribisha kwenye mahafali hii. Mungu azidi kumbariki, aendelee kuwa na moyo huo huo. Tutajitahidi kuleta watoto wetu. Nimevutiwa kwa sababu ni upeo mkubwa sana aliofikiria kiongozi. Kila mzazi atapenda kumleta mtoto hapa kwa kile alichokiona.
Kwa majina naitwa Mwalimu Simon Bukuru Pardon, ni mwalimu wa hapa shuleni kwetu Dhahabu Pre and Primary School. Leo tunayo furaha kubwa kwa sherehe yetu ambayo ilikuwa inahusisha uzinduzi wa shule. Tunashukuru sana kwa wageni waalikwa, wazazi na watu wote ambao wamehudhuria katika sherehe yetu. Sherehe yetu ilikuwa ni nzuri sana na wote tumefurahi sana. Na leo tunayo furaha kama shule na staff room tunapoenda kuzindua shule yetu, na sasa tunaenda kuwa primary. Kwa hiyo maana shule yetu itakuwa inafahamika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunayo furaha sana kama walimu kwa sababu tayari inafungua fursa ya kuonekana, kuonyesha vipaji vyetu tunavyoenda kufundisha na mambo mengine. Kwa hiyo tunafurahi sana, tunawaalika na watu wengine, wazazi, maeneo yote hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kuwaleta watoto wetu mahali hapa. Dhahabu ni maeneo mazuri, tuna mazingira mazuri ya kujifunza, vitendea kazi, tunao walimu wenye ubobezi, wenye maeneo mbalimbali kwenye sanaa, sayansi na vifaa tunavyo. Mazingira yetu ni mazuri watoto kujifunza. Kwa bila shaka tunawahitaji wazazi sasa watuletee watoto ili tuweze kuonyesha na si uwezo wetu ambao kiufupi tumepewa kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Dhahabu kama tunasema, moto wetu unavyosema ni kwamba ni kuandaa watoto kwa ajili ya maisha ya mafanikio. Kwa hiyo tunatamani wazazi watuletee watoto wengi ili sasa tuanze kuonyesha na namna gani tunaweza tukawaandaa watoto kitaaluma. Yes.
Okay, labda vitu gani vinafundishwa hapa kwenye shule yenu ya lugha zipi zinafundishwa?
Tunavyo tuseme vipaumbele vyetu mbalimbali ambavyo kimsingi kama shule tunatamani kufikia. Ya kwanza tumejikita kwenye masuala ya sayansi. Sayansi, kuwafundisha watoto uwezo wa kubuni na kufanya majaribio ya kisayansi kama mtaala unavyosema mpya. Lakini pia tunazo lugha mbalimbali. Tunafundisha hapa kwetu Kichina, tunafundisha Kifaransa, Kiingereza na lugha zote ambazo kimsingi zipo kwenye mtaala wa elimu ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo inatoa nafasi kwa watoto kujifunza lugha mbalimbali ili hata wanapohitimu darasa la saba kupata nafasi kubwa na nafasi kubwa ya kwenda kujiunga na shule mbalimbali, na wanapoenda kwenye professional zao inakuwa ni rahisi sana kucompete kwenye nafasi mbalimbali za ajira.
Asante.
Yes.